إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mie kwanza kabla sijazungumza ile hutuba nilikusudia kuizungumza, nimekusudia kwanza hasa kwa hivi ninapokuoneni, hasa hivi kile nikikutupieni jicho ninapokuoneni, ilibidi niingize kitu kati mwanzo, kwa sababu ninapokuoneni na nakudhanieni dhana iliyokuwa nzuri. Kama miongoni mwenu kuna mahujaji hapo, alafu na miongoni mwenu wako waliokuwa wameshirikiana na hija, kwa maana nyingine wameshirikiana na mahujaji katika masiku 10, wakashirikiana na mahujaji yaumul hajji akbar, wakashirikiana na mahujaji katika yaumu Arafa, wakashirikiana na mahujaji katika yaum ayyamul minna, au kwa jina lingine wakashirikiana na mahujaji fi ayami tashriqi, katika masiku ya kuanikwa nyama, mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13. Almuhim, mmejitahidi tena sana tu, na ndio maana nataka nipenyeze kitu hichi kama nitazungumze kuhusu suala nalozungumzia kuhusu kumalizika kwa hayo ambayo kwamba nyie mlishirikiana na watu wa hija, kumalizika kwake, namna mambo yalivyokumalizika. Na huku unayasema haya kwenu, napenda kuiambia hadhara yenu kwamba ittaqullaha, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waalamu annakum mulaquhu, najueni kwamba nyinyi mtakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala siku miongoni mwa masiku. Wabashiril mu'minin, na wape habari njema wale watakaoyaamini haya ya kuwa kuna siku miongoni mwa masiku watakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala na akayafanyia kazi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kad marra bina kariban, kwa hakika yamekwisha kutupitia sisi, imekwisha kutupitia sisi kwa muda wa karibu tu, mausimu, siku za machumo, min mawasimi al-akhirati, katika machumo ya kuichuma katika maisha ya akhira. Wa ashru Dhulhijja, yametupitia masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, tukakimbizana, wakakimbizana watu katika kufanya mambo mbalimbali yaliyokuwa mazuri, na kama nilivyotangulia kusema vile vile katika masiku hayo ikatupitia siku ya Arafa ambayo ni siku kubwa.
Baadaye ikaja siku ya kilele, siku ya sikukuu, Alhajjul Akbar, yaumul hajjul akbar, siku ya mwezi 10 Dhulhijja, tukapita. Kisha baadaye tukaingia katika masiku ya kuanika nyama mwezi 11, 12 na 13. Mahujaji ambao wako Mina katika masiku hayo, masiku yale tayari yamekwisha kupita vile vile, masiku tayari yamekwisha kupita. Sharaa Allahu, ametuwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala, fi tilka al-ayami, katika masiku hayo yaliyokuwa yamekwisha kupita, anwa'an min al-ibadati, ametuwekea sheria kwa aina mbalimbali, aina nyingi tu za ibada katika masiku 10 hayo. Watu wakashirikiana na wale waliofanya hija katika masiku hayo, na wengine wakawa katika hija yao, wakawa wale walikuwa hapo katika hija wakawa wanafunga tena sana, na mpaka wale waliokuwa katika hija katika yale masiku waliokuwa si kukatazwa kufunga, wao waliokuwa wamekatazwa hususia, ilikuwa ni siku ya wao peke yao, siku ya Arafa. Siku nyingine zote kwa wale wakimbiaji wazuri wanaokimbia walikuwa tayari, akiingia kaingia mpaka usiku, anatoka kwa ajili ya kwenda kufutari kidogo na kurejea tena, na kulala usingizi wa lazima na kurejea tena. Haya yalikuwa yanafanyika. Tukashirikiana pia katika kufunga. Kisha baadaye wao wakakuwepo katika viwanja vya Arafati, sisi tukawa tumeifunga siku ile. Kisha baadaye sote tunakatazwa kufunga katika ayyamul minna, ayamu tashriqi. Kwa nini? Kwa sababu tupate kula na kunywa, tupate nguvu za kumwabudia Mola wetu na kuikumbuka neema hiyo, kwamba kula na kunywa kwa ajili ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaleta matalbia, sisi kanaleta dhikri mbalimbali, Allahu akbar, Allahu akbar na nyinginezo, na katika ibada nyinginezo mbalimbali tukashirikiana pamoja na mahujaji kwenda kuzifanya. Swala nilokuwa nimeliona mimi haraka haraka nilizungumze kwenu, ndio maana nikazungumza haya kabla ya ile hutuba yangu nilokusudia. Falnanzur, basi na tuangalie sasa, madha qaddimna lianfusina, kuangalia yale tulikuwa tayari tumekwisha kuyatanguliza sisi kwa ajili ya nafsi zetu, min al-amali salihati, katika matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mema, imma kule hijani au ule katika mji wake mtu alipokuwa akiishi, alipoyatumia ile masiku 10 na masiku mawili matatu yaliyobakia baada ya hapo. Fi tilka al-ayam al-mubaraka, katika mazuri haya tuliyofanya katika masiku haya yaliyokuwa yamebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anachotutaka sisi tufuatishe kutokana na yale mazuri tuliyofanya katika masiku maalum, tufuatishe mazuri katika maisha yetu yaliyokuwa yamebakia. Zingine muda uliobaki ni muda mdogo tu kabla ya kuondoka hapa duniani, tufuatishie, na hata kama utakuwa mrefu tufuatishe mazuri katika yale ambayo kama ndio tumeyafanya. Fa inna hayata almuslimi kullaha, kwani kwa hakika maisha ya Muislamu yote majallu lil amali salih, ni nafasi na ni pahala kwa ajili ya kufanya matendo mema, sio katika masiku ya kuchuma tu. Maisha yote ikiwa sekandi yake, yani dakika yake, ikiwa kama ni saa yake, kama itakuwa ni siku yake, kama ni wiki yake, na kama itakuwa ni mwezi wake, au kama ni mwaka wake, ni katika nafasi kwa Muislamu ya kufanya matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mema. Tuendelee kufanya matendo mema, bali tujue tu yale masiku ya musimu yale yakazidishwa ibada ndani yake na malipo yale yamefanywa vile ili sisi tupate kuzidisha matendo mazuri. Kwa nini?
Kwa sababu umri wetu ni mfupi, hasa katika umma huu wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, umri wa kuishi ni mfupi. Tutashindana vipi na wale waliokuwa wakiishi miaka 300, 400 kama kawaida tu hiyo? Sisi mtu kapata 60 ndo kapata huyo, lakini tunakatika hapa hapa, tunakatika hapa hapa kabla ya 10, tunakadari yako 10 na 20 na 30 na 40 na 50 na tunakatika. Sasa Allah amefanya yale ili sisi tupate kuzidisha matendo mema, ili apate kutusaidia kwa umri wetu mfupi tutakaoishi, kwa sababu sisi wahitaji, tunahitaji mema kwa sababu umri wetu ni mfupi. Na ndio maana Allah kwa fadhila zake na kwa rehema zake akatuwekea masiku maalum ya musim, na ili tupate kusamehewa madhambi yetu. Ndio maana akaweka masiku ya kuchuma ya akhera maalumu. Kwa hivyo, kwa kumalizia na saa zangu hizi, fattakullaha ibadallah, mwogopeni Allah enyi waja wa Allah, na endeleeni katika jambo la kufanya mazuri na kuyaacha yaliyokuwa mabaya. Hutuba yangu mie nimekusudia kuwa pamoja na nyinyi na moja katika aya ya Qur'ani al-Karim, aya inayosema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, kwa hakika wale ambao kwamba wanaomuogopa Mola wao bil ghaibi, bil ghaibi, wanamuogopa kwa ghaibu, wanamuogopa kwa ghaibu. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wao wanamsamaha watakaopata kutoka kwa Mola wao, wa ajrun kabir, na wana ujira, yani malipo ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa. Kwa hivyo mimi akifu fi hadhihi al-ayati al-azima, nitasimama katika aya hii tukufu, wa akifu ma maanaha, na nitasimama pamoja na maana yake aya hii tukufu, ili iwe nini? Ili ipate kutusaidia sisi tubakie katika kuendelea kufanya mazuri mpaka tunaondoka duniani. Kwa maana nyingine, iwe tunatekeleza aya ya Qur'an al-Karim inayosema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, uwe ukimwabudia Mola wako usiache jambo hilo, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka yatakapokuta mauti ndio uache. Ngumu hiyo ndugu yangu, hiyo ngumu, na watu kidogo sana mno walioko wao wapo katika ukweli katika dini, wapo katika ukweli katika kuabudia, watu kidogo sana mno. Sasa ndio maana mimi nikaja na aya hii kwa upande wa nasaha, kuinasihi kwanza nafsi yangu na kukunasihini na nyinyi, ili tupate kuendelea vizuri mpaka siku ya kufa. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, kwa hakika wale yakhshawna, yakhshawna imekuja kwa fil mudhari, yakhshawna ambayo imekuja kwa mudhari ambacho ni kitendo ambacho kwamba chenye kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu wao ambayo maneno haya ya mudhari yanafidisha, yanaleta faida ya istimrar, yani ya kuendelea, yani wao wanaendelea hivyo, hapakatiki kwa wao, hapakatiki kwa wao kitu gani? Khashiyatun shiddatul khawfi, hofu iliyokuwa kubwa sana mno ya kumwogopa Mola wao, kila siku inaendelea tu. Ndio maana innal ladhina yakhshawna rabbahum, kwa hakika wale ambao kwamba wenye hofu kubwa sana ya kumwogopa Mola wao, Kisha akasema bilghaibi. Ama kuhusu bilghaibi li ahli ilmi maana yani, kwenye elimu neno ghaibu katika aya hii lina maana mbili. Almaana alawwal, maana ya mwanzo, maana ya mwanzo asema wale ambao wanaomwabudia Mola wao, yaabuduna rabbahum la yarauna, na hali ya kuwa hawamuoni wao. Bilghaibi, yani wanamwabudia Mola wao bilghaibi, kwa hali ya kuwa hawamuoni, lakini wao wanaendelea kuabudia, waendelea kuabudia, hawamuoni. Ndio maana hii ni sasa na maana ya suala la malaika Jibril alayhi salam na jawabu ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipomuuliza kuhusu ihsan. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama akajibu, an ta'budu rabbaka, ni kumwabudia Mola wako, kaannaka tarahu, kana kuwa kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka hakadha, namna kama hivi. Kumwabudia Mola wako ndio ihsan, kana kwamba kwa wewe unamuona. Itakapokuwa yeye wewe humuoni, fa innahu yaraka, kwa hakika yeye anakuona wewe. Hii ndiyo maana ya mwanzo, hii ndiyo maana ya mwanzo. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, kwa hakika wale ambao wanamuogopa sana, wenye hofu kubwa sana mno ya kumwogopa Mola wao na hali ya kuwa hawamuoni. Na kuna mambo hatumuoni, kwani Mtume kakata maneno hasa kasema, lan tarauna rabbakum hatta tamutu, hamtamuona Mola wenu mpaka mtakapokufa. Baadaye ndio mtakuja kumuona tena, kwa wale waliokuwa wema, watenda mema. Hii ni maana ya mwanzo. Maana ya pili, almaana thani, maana ya pili ya neno alghaibu fil ghaibi, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, yani baiduna anin nasi, baiduna an a'yunin nasi, ya'buduna Allah fi sirri, yani wale wanaomwabudia Allah hali ya kuwa wako mbali na watu, wanaomwabudia Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wako mbali na macho ya watu, yani hawaonekani. Na hii ndio maana ya haraka eh? Lakini nakusudiwa kwamba hawaonekani na watu wala hawasikilikani na watu na wala hakuna njia ya kujulikana na watu watakachokifanya wao, lakini yoyote hayo wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, wanaendelea kumwabudia Mola wao. Hii ni maana ya pili, na maana zote mbili hizi sahihun. Yaqulu ulama, wanasema wanavyoni, maana zote mbili hizi ni maana ambazo kwamba zilizokuwa sahihi. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, barakallahu fikum, Allah kubarikini. Wacha tuishi kidogo na aya hii, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha almuslimun ibadallah, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha subhanahu wa ta'ala wa atiuhu, mwogopeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hakika hii ni aya tukufu tena sana mno, na ni aya ambayo kwamba iliyokuwa ina faida nyingi, ina matunda mengi na malipo mengi mtu akiweza kuifanyia kazi. Mengi sana tu, mengi tena sana mno, mtu akiweza kuifanyia kazi haya yaliyokuwa katika aya hii. Na vile vile katika kufanyiwa kazi aya hii na matunda yake na namna yake ya kufanyiwa kazi, kumekuja katika dondoo za dalili nyingi katika Qur'an na katika hadithi, na kumekuja katika mapokezi mbalimbali yaliyopokelewa kutoka kwa wema waliokuwa wametangulia, namna gani wao walivyokuwa wakiifanyia kazi aya hii. Ndugu zanguni katika imani, napenda kusema kwamba tena kwa kuapa kwamba wallahi, na apa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba sisi tunahitajia zaidi kuweza kuifanyia kazi hii aya sana, kwa sababu kwa hatuangalii mbele katika maisha yetu, na hatuangalii, tunaangalia hapa hapa tu katika mambo. Aya hii inahitajiwa na haya yanahitajiwa kwetu sisi na kwa kila mmoja wetu, na tunawahitaji watu kama hawa katika nchi yetu. Kwa kuanzia mwanzo kabisa tunawahitajia katika dini yetu, alafu tunahitajia katika manhaji yetu ya da'watu salafia, watu watakaokuwa wao wanamuogopa sana mno Mola wao, huku hali ya kuwa hamuoni, hali ya kuwa wanapokuwa pahala pasiri, hata yeye na moyo wake tu, yeye na moyo wake anatoa judge hukumu ya jambo unataka kulifanya lolote lile. Angalia mbele, utajikwaa ndugu yangu, utaumia ndugu yangu. Angalia mbele, angalia mbele katika kila jambo, na angalia maslahi ya dini, angalia maslahi ya dawa. Weka mbele, usiweke mbele kitu kingine chochote. Weka maslahi ya dawa. Laitani ingekuwa hajatokeza baadhi ya watu wakaweka mbele mahitaji ya dawa, pahala palipokuwa dawa imefisidika mwanzo ni hapa Unguja hapa, lakini wapi? Inshallah kuna watu wataendelea kuwatia nguvu na kuhakikisha mambo hayaendi kama anavyotakiwa yende, hayaendi kama anavyotakiwa yende. Katika Qur'an al-Karim imekuja mifano mingi ya kufanywa kazi hili suala la kumwabudu Allah hali ya kuwa haonekani na hali ya kuwa mtu yuko pahala pasiri, yeye na Mola wake tu, au wao na Mola wao tu, kama ni wawili. Zimekuja nyingi kwa mfano, lakini muda sikai, napita njia tu. Kwa Nabii Yusuf alayhi salam na bibi mwenye nyumba Sayyidatul Baiti, yaliyokuwa yamepita maarufu. Nabii Yusufu akajizuilia. Kitu gani nafikiri kilichomfanya Yusuf ajizuilie? Kwa sababu Mola wake anamwabudia Mola wake, ana hofu ya Mola wake kubwa sana mno, kama anamuona. Hivi ndivyo alivyo, anamuogopa hata kama yuko peke yake. Ndio maana akaweza kuyafanya aliyokuwa ameyafanya Nabii Yusuf. Katika hadithi imekuja katika watu saba atakaopata kivuli ni yule ambaye kwamba atakayetokwa na machozi kwa ajili ya kumtaja Mola wake, kumkumbuka Mola wake, akalia, yuko peke yake, machozi akamtoka. Yamekuja kisa cha vijana watatu wa pangoni, ambaye mmoja aliyempenda mtoto wa ami yake sana mno, kampenda mwanamke akadinda, mwanamke akadinda, akakataa, akastahamili.
Mpaka siku ya shida ambayo kwamba ilikuwa haina budi. Maana panapigwa hesabu sasa hapa, uhai au bora kufa na mfano wa hayo, dharura. Mwanamke akaingia katika kutetewa shida yake kwa kupewa kima cha dirham ambazo kwamba leo kama zitapimwa, wanasema ahlul ilmi, inakaribia nusu kilo ya dhahabu aliyopewa kwa miadi, mpaka pakafanywa uchafu kati yao. Lakini jua mwanamke alikuwa akimwabudia Mola wake, hali ya kuwa maka anamwabudia Mola wake kama anamuona, ipo pahala pasiri. Mwanamke akakataa, kama ilivyokuja katika kisa, la sitoe kisa kwa sababu ya muda. Haya yakatokezea. Ndugu zanguni katika imani, mimi nitakachokitoa tena kwa ufupi, na hali ya kuwa ninacho kwa urefu kilivyokuwa kimekuja katika kufanyia kazi jambo hili la kumwabudia Mola wetu, kuwa na hofu kubwa japokuwa hatumuoni, japo tupo pahala pasiri vipi, au kwa yule tunamuona kama ni mshikaji wetu, yani tunamuona huyu ni mtu wetu wa karibu zaidi, lakini najali kumwogopa zaidi ya Allah. Ni yale yaliyokuwa yametokezea fi safari bin Umar radhiallahu anhuma, katika safari ya Ibn Umar radhiallahu ziwe juu yao. Abdullah ibn Umar alitoka na watu wake kwenda katika safari, wakaenda mpaka alipofika pahala fi tariki, katika njia, wakateremka kutoka katika vipando vyao, wakawa wanaandaa chakula wapate kula. Famarra bihim ra'il ghanam, akawapitia mchungaji mbuzi na kondoo mmoja. Aliwapitia Abdullah bin Umar akasema, ya ra'i taal, ewe mchungaji njoo, kul maana, kula pamoja na sisi. Yule mchungaji kala, akasema, inni saimun, kwa hakika mimi nimefunga. Abdullah bin Umar kafurahi, lakini hakuonesha furaha juu juu. Akamwambia, atasumu fil harri shadidi, unafunga katika joto kali na hali ya kuwa upo katika majabali na upo pamoja na hawa mbuzi na kondoo unaowafuga, unafunga? Sema naam, mimi nakimbilia sana pale ninapokuwa nipo pahala pasiri, niko peke yangu, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Napenda sababu huku niko peke yangu mimi na wanyama tu, kwa hivyo napenda kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama qala rai, au kama alivyosema rai, yani mchungaji kumjibu Abdullah bin Umar. Kisha Abdullah bin Umar akataka kumtahini, akataka kumfanya mtihani mchungaji wa mbuzi na kondoo. Akamwambia, tuuzie pesa hii hapa, mbuzi mmoja, hii pesa itakuwa yako wewe, kisha tukishakuchinja utapata nyama yako na utapata yako ya kula hapa katika chakula tutakachokula sisi. Mchungaji akasema, si miliki yangu, ni ya bwana wangu, mimi sio mmiliki wake, yuko mmiliki wake. Abdullah ibn Umar akamwambia, yuko wapi? Anajua yeye haya, na ikibidi akija kukagua akaona hesabu ina upungufu, si utamwambia mbwa mwitu kamchukua mmoja. Hapa ndio mahala shahidi sasa pa aya ya Qur'an al-Karim, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi. Yule mchungaji akageuka akafanya kana kwenda zake hivi. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu yuko nyuma yake, kisha akanyanyua juu vidole vyake kama anayejisalimisha hivi, akasema kwa Abdullah bin Umar, Hajasema kwa ukali hivi, eh? Hajasema. Mimi kwa nini nikasema naye kwa ukali? Nimesema kwa sababu isingie ria, itakuwa ni ria kutoka kujiliza mbele za watu. Naogopa nisije nikajiliza mbele za watu na kijionyesha kama mkakamavu hivi. Fa aina Allah? Akasema yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Abdullah ibn Umar akawa anaendelea kuyataja maneno yale, anayakariri, fa aina Allah, fa aina Allah, fa aina Allah. Kisha fabaka Ibn Umar, akalia Ibn Umar, yani Abdullah bin Abbas, bukaan shadidan, kwa kilio kilichokuwa kikubwa sana mno, na huku anasema fa aina Allah. Hili ndio suluhisho ndugu zanguni, hili ndio suluhisho la kuweza kudumu katika kufanya mazuri na kudumu katika haki. Lipi? Fa aina Allah. Wallahi, na hapa kwa jina la Allah, sisi ni wahitaji, tunahitaji zaidi kuhitajia kauli hii ya aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Tuwe popote tutakapokuwepo, sisi tunaishi kana kuwa kwamba Mola wetu tunamuona, na kama hatumuoni tuwe na imani ya 100 juu ya 100 kama sisi anatuona. Ya'lamu sirra wa akhfa, yeye anajua siri na yaliyokuwa yamejificha zaidi kuliko siri. Ndugu yangu, kama unataka shekhe wako au kama unataka mwanakamati shura mwenzako au bodi mwenzako, mbodi mwenzako, au unataka mfanyakazi, au kama unataka mtoto au mfanyabiashara au mtawala au raia au mwanafunzi au basi ni lazima ajue aina Allah, awe ni mwenye kumwabudu Allah bilghaibi. Hapo kheri na fanaka ndipo itakapopatikana. Jamii ambayo inaelekea katika maangamizi na kufa inahitaji jambo hilo, haihitaji vurugu, inahitaji malinganizi hayo, malinganizi hayo na ukweli huo. Iwe mtu unajiamini hasa, chochote ninachokifanya mimi, chochote kwa maana chochote, bado kaona maamuzi magumu yanapita. Mimi sio mimi kwa maana mimi Chichi, la kusudia mimi, maana mimi wewe, mimi mimi, mimi yeye. Iwe uko tayari kukutana na Mola wako, kuapa mbele ya Mola wako kiwapo chochote mfano wake. Kama nilikuwa na mahitaji mengine yote ya kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala aniangamize mimi pamoja na watu wangu, na mfano maneno magumu kama hayo. Tunahitaji, ni wahitaji tena sana mno jambo hilo. Abdullah bin Umar baada ya kurudi Maka, wakati wa maisha alikuwepo Maka tena, haiko tena Madina. Baada ya kurudi Maka al-Mukarrama, Abdullah bin Umar akamtafuta bwana wa mchungaji yule ambaye alikuwa ni mtumwa yule mchungaji. Baada ya kusha kumjua, akamfanya mpaka yule akakubali, akamuuzia yule mchungaji ambaye ni mtumwa, akamnunua. Baada ya kusha kumnunua, akawanunua wale wanyama anaowafuga. Baada ya kusha kuwanunua, akamwambia yule mchungaji ambaye ni mtumwa, wewe uko huru kutoka leo, si mtumwa tena. Na hawa wanyama wote ulikuwa ukimfugia bwana wako, unajifugia mwenyewe leo, hawa wako wewe. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kavutiwa na kapenda tamko lile, Ambacho haliachi daima dawama. Na mimi na wewe tusiliache daima dawama. Tamko gani ndugu yangu? Fa aina Allah, fa aina Allah ya'lamu sirra wa akhfa, yeye anajua siri na aliyokuwa amejificha zaidi ya siri. Jambo hili lina faida lukuki katika dunia na katika akhera. Muda haunitoshi kuingia katika faida. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tada'na, wansurna wala tansur alaina. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa. Ewe Allah, tunakuomba tuoneshe haki, uifanye kwenye haki kweli, na tuwezeshe sisi pamoja na watu wetu kuweza kuifuata. Wa arina albatila batila, na tunakuomba tuoneshe batil, uifanye kwenye batil kweli, na warzuqna jitinaba, na uturuzuku kuweza kujiepusha na batil kwa gharama yote ile, hata kama itasababisha tupate tabu yoyote ile, maadamu kwa ajili yako Allah. Amin, amin.